MC Chejoz Ngalioma, kama unavyoweza kuona mambo yametamalaki. Anaitwa MC Chejoz Ngalioma, ni mshereheshaji, mtoa huduma katika nyanja hii ya washereheshaji. Leo nipo hapa katika ukumbi wa Deluxe, katika hii hafla usiku huu wa Happiness. Leo ni usiku wake Happiness. Kama unavyoweza kuona watu wana enjoy sherehe. Tumechelewa kuianza, imeanza kama kwenye saa 3 hivi, lakini mpaka muda huu watu tumemaliza matukio yote ya msingi na ya muhimu. Watu wanaendelea kuenjoy, watu wanaendelea kufurahi. Yeah, MC Chejoz Ngalioma napatikana kwenye Instagram account MC Chejoz Ngalioma bila kuacha nafasi. Nipo na watu wangu wa Pangasherehe leo ambao wamenitembelea nami nimefurahi sana, na mengi zaidi utaenda kuyaona ukienda kwenye ukurasa wangu wa Instagram MC Chejoz Ngalioma, ukienda kwenye Facebook account MC Chejoz Ngalioma. Namba yangu ya simu ni 0744869699, unanipata hivyo. Huyu ndio Happy, huyu ndio bi harusi mwenyewe ambaye leo ni usiku wake na anafurahi namna hiyo, anagonga cheers, ana enjoy namna hiyo. Yes, nipo na watoa huduma mbalimbali sana. Nipo na Nick Media, niko na Nick Media ambao ni watu wa video production na still picture ambao wanaendelea kufanya kazi nzuri, lakini nipo na personal cameraman wangu anaitwa Katoto, brandi kubwa Katoto, ambaye nipo naye. Huyu ni personal cameraman wangu, lakini niko na watoa huduma. Unamwona DJ Jimmy akiwa anaendelea kufanya yake ya, na crew nzima ya Chejoz Events wanaendelea kufanya yao. Kama unavyoweza kuona watu wako happy sana usiku wa happiness, na mimi niko happy sana. Nitaendelea kukujuza mengi kadri muda unavyozidi kwenda. Kwa sasa kana break fupi hiyo. Eh bana, Pangasherehe, wadau wangu wa karibu sana wamenitembelea leo MC Chejoz Ngalioma. Huyu ndio DJ wangu, alishinda mashindano ya Straight Music DJ, alikuwa aliingia katika ile top 5 ya Straight Music DJ iliyofanyika pale Maisha Club. Anaitwa DJ Jimmy, huwa anasababisha sana, ndio DJ wangu namba moja. Kama unavyoweza kuona kijiji kipo katikati kule, anafanya mambo yake kijiji kile, hiyo ni kawaida yake. DJ Jimmy, wasalimie wadau wa Pangasherehe ambao wanatuangalia sasa hivi.
Bwana, mimi naomba niwaambie kwamba wafuatilie mitandao yetu ya kijamii, tunatumia DJ Jimmy Joe. Hivyo.
Okay, Jimmy yuko busy mzigoni hapo, anafanya yake. Bwana, nipo na wadau mbalimbali hapa. Yes. Bwana, unamzungumziaje MC Chejo na unaizungumziaje sherehe hadi sasa hivi? Yani tupo napanga sherehe hapa live kabisa. Yeah, karibu.
Sherehe inaenda vizuri na MC Chejoz ndio MC mzuri kijana anayefanya shughuli zake kwa quality ambayo inahitajika kwa kisasa kabisa. Kwa hiyo sherehe inaenda vizuri kabisa.
Asante. Mmoja wa wadau ambao tuko nao hapa. Bwana bro, unaweza ukaiongelea vipi sherehe hii hadi sasa hivi na unaweza ukamzungumziaje MC Chejo ambaye anaendelea kufanya watu wanapata burudani hapa?
MC Chejo cha kwanza ni international. Sijawahi kutana na MC anaye hype na kila kitu kapangilia kama hivi. Sherehe iko poa, nimeenjoy.
Okay, mimi naona kama wananipendelea sana, labda nibadilishe venue twende upande mwingine, wa wadau mbalimbali ambao wamehudhuria katika hafla hii ya Pangasherehe, tuweze kuwahoji, tuchukue mahojiano mawili matatu juu ya kile ambacho kinaendelea sasa hivi. Brother, mambo vipi? Kwema kabisa. Eh bwana, tuko na Pangasherehe wametutembelea leo nikiwa kama MC Chejoz Ngalioma, hawa ni wadau wangu. Labda una maoni gani kuhusiana na sherehe hii usiku wa happiness? Maoni yako ya MC, burudani inayoendelea hadi sasa hivi.
Kwa upande wangu naona performance iko 100%. Kila kitu kuanzia kamati, maandalizi, MC, kamera, high classic video, yani ni safi kwangu, ni safi kabisa.
Eh bwana, kwa majina unaitwa nani?
Mimi naitwa Cosmas Mzee Swai.
Okay, huyo ni Cosmas, ameweza kutoa maoni yake mawili matatu. Shukrani sana Cosmas. Twende tuangalie na wadau wengine, watatuambia wanaonaje nini na nini kinachoendelea. Namuona bro hapa. Bro, mambo vipi? Kwema kabisa. Eh bwana, tupo na wadau wa Pangasherehe.
Wametutembelea leo. Ningeomba kusikia maneno mawili matatu kutoka kwako juu ya event nzima. Kuanzia vibe na kila kitu unachokiona ambacho kinaendelea, una maoni gani?
Sherehe imeenda iko vizuri, iko vizuri. Kwa hiyo hata huduma nimeona iko sawa, nimeshukuru. Nimeshukuru kwa yani. Sawa sawa.
Asante. Majina unaitwa nani?
Naitwa Beatus.
Okay. Poa. Bwana mdau huyo hapo. Huyu ni mwanakamati, labda tumsikilize mwanakamati. Bwana Mr. Mwenyekiti. Hawa ni wadau wetu Pangasherehe. Yes, huwa wanatutembelea kwenye sherehe mbalimbali, washereheshaji, watoa huduma kadha kadha. Sijui unazungumziaje kuhusiana na usiku wa Happiness leo? Una maoni gani?
Okay. Nimefurahia na huduma ambayo imetolewa hapa. Kuanzia upande wa MC mpaka kwenye muziki. Muziki kwa kweli umepangiliwa vizuri na kila mtu amefurahia jinsi muziki inavyobadilishwa ya DJ. Tukija kwenye upande wa ratiba, MC mwenyewe ameweza kuweka ratiba vizuri na akaifuatilia vizuri. Kwa hiyo kikubwa sana nampongeza MC kwa kuweka ratiba ambayo imeenda vizuri na ameweza kuisimamia.
Asante mwenyekiti. Huyu ni mwenyekiti wa kamati, ndo bosi wangu huyo hapa. Shukrani sana. Bado tuko na wadau mbalimbali ambao wao wametulia wanagonga mvinyo katika usiku wa Happiness. Nitajaribu kupick randomly. Okay. Naona kuna bro hapa. Mr. Sanane. Yes. Bwana
No,
Mr. Sanane huyu ni mmoja wa watu ambao niliwahi kufanya harusi yao. Nimekutana naye hapa katika zunguka zunguka yangu. Bwana, tuko na Pangasherehe, hawa ni wadau. Unazungumziaje vibe na sherehe kwa ujumla hadi time hii hapa?
Kama mwanangu una kisanua ile ile yani. Nashukuru sana. Nashukuru sana.
Una maoni gani kuhusiana na usiku wa Happiness leo?
Ni mzuri sana, nafurahia, namtoa shemeji yetu, ndugu yetu, mdogo wetu.
Wife umemwacha wapi?
Yupo.
Okay, shukrani sana. Bwana, hao ni wadau mbalimbali ambao kama mnavyoweza kuona, tunajaribu kuwahoji. Tamhoji mtu wa mwisho hapa. Bi harusi wangu wa muda wote, poa mzima.
Sima.
Okay, huyu ni bi harusi wangu wa miaka almost kama mwaka mmoja hivi. Nimekutana naye sasa hivi. Naomba tumsikilize. Una maoni gani kuhusiana na usiku wa Happiness? Jitambulishe, unaitwa nani?
Naitwa Miriam Mrs. Sanane. Usiku wake kwa kweli ni mzuri, umefana. Bado namtakia kila la heri kwenye maisha mapya.
Okay. Hii vibe unaichukuliaje? Vibe inaendelea hapo.
Kwa kweli imetisha na imependeza sana. MC mzuri, DJ mzuri. Well done.
Hongera Mrs. Sanane, umedamshi sana. Okay. As you can see, watu wanaendelea kula ngoma, watu wanaendelea kupata vibe hapo, watu wamefurahi kweli kweli. Nitamhoji dada hapa jinsi alivyopendeza. Dada, karibu uweze kuongea maoni yako kuhusiana na siku ya leo, siku ya happy. Unauchukuliaje?
Kwa kweli it's perfect, kila kitu kimeenda vizuri, especially wewe. Nilikuona kwa harusi ya Mr. and Mrs. Sanane and perfect is going ikifika
Uliwahi?
kwenye harusi ya Mr. and Mrs. Sanane. Nilikuona, nimekuona na leo kwa najua kila kitu poa. Na ya kwangu nitakuita.
Okay. Hao ni wadau ambao wanasema waliwahi kuniona huko. Mimi nimshukuru Mungu sana kwa siku nzuri ya happy, watu wana vibe. Tumechelewa kuanza sherehe lakini so far watu wana enjoy. Kikubwa zaidi, endelea kuwa nasi. Pangasherehe, shukrani sana kwa kunitembelea. MC Chejoz Ngalioma, Instagram page MC Chejoz, kwenye Facebook MC Chejoz. Vibe ndio sehemu yetu, vijana wadogo hatukuangushe. Unaweza kufanya booking yako mapema sana. Mimi napatikana Kimara, Una sherehe yako yoyote, bwana, unanipigia tu namba yangu ya Voda, napatikana muda wote, siwezi kukuangusha. Shukrani sana, enjoy.